Babe, DJ, babe. Lakini unajua mimi mwenzako wewe bwana, mimi nakupenda, so sinaona venye umependeza, hata nakumwona deputy governor na kumezea mate. Mwangalie kwa mbali, wewe tumwangalie tu. Sasa babe, si umesema utafanya ule mpango
Ya, nitakutumia pesa.
sahi sahi ama saa ngapi?
Sahihi.
Fanya mambo yako basi, mimi nataka kwenda sherehe ya World AIDS Day.
Nitakutumia akaunti yako nitakuwekea.
Tunatumia nakutumia.
Yeah. Utamfunga pampa, wataka utulete matatizo. Wewe nikikwambia mno haunielewi. Haunielewi eh? Hakuna cha shida gani? Wataka ulete balaa, balaa zito. Wewe ni kitu gani ambacho wakosa kwangu wewe?
Hebu huyu nani?
Wakosa nini? Wewe usiniulize huyu nani? Toka hapa. Usiniletee matatizo. Sitaki tabu.
Kuwa na heshima sana.
Hata kufunga pampa na kuuliza huyu. Ama kupatie mabalaa, alafu yeye ale pesa na watu wake huko.
Mbona sikuelewi, wasemaje? Sikuelewi.
Unielewe nini wewe?
Wewe Salma, tusikorogane, fanya hivi.
Ah, bana kwa nini?
Babe, ah.
Wewe!
Sasa ulikuwa unataka wewe Salma una shida gani wewe?
Njoo baby, uko juu, kwani nini? Wewe hebu niangalie saa 6.
Saa sita gani? Wewe Salma una matatizo gani wewe eh? Wewe wajua kabisa huyu mama mimi nampenda. Huyu ndo ananifanya maisha yangu yanakuwa vizuri hapa mjini. Mimi nitavaaje sasa? Nitaishije nikiachana naye huyu?
Sasa kwani yule na mimi kuna tofauti gani?
Wacha ujinga wewe. Hebu usisongelee, kaa huko kando. Mimi nitapata deputy governor, hebu nisaidie. Kati ya yule mwenye ameenda na hivi. Eh? Wewe fanya hivi. Kama una mapenzi ya kweli pata deputy governor Mr. Chirema akuoe. Fanya na mimi.
Cha reli lakini bado yeye.
Hello.
Eh. Wenyewe usiku.
Mbona uko apartment na mimi na ndio waniweka?
Mimi nimefika mpenzi wangu mahabuba. Pole nimekuweka maana unajua tena si kazi zetu.
Ama nitajiona uzuri sana, sisi kupata mwanamume mwingine huko nje.
Sasa kwa nini mwenyewe unionaje? Hebu niangalie.
Niangalie mimi pia.
Yaani kweli mwanzo fresh baridi maridadi.
Kule nyumbani anakuja akayavuruga. Wewe nenda kwa yule mama kaongee naye vizuri, mweke sawa, mambo yawe mazuri.
Hapo nini? No, hapo ni wacha hapa.
Ah, mimi sina shemeji.
Ah.
Ah, niache naye tena.
Sasa wewe wenyewe unasema.
Pasta mwanangu rudi sawa? Sawa. Sasa shemeji. Alafu umependeza. Ulikuwa unaenda huko kwenye hiyo sherehe ama?
Mimi hapo kwenye World Day.
Sasa unanionaje mimi? Umependeza tunaweza kwa wapenzi.
Sababisha basi.
Kweli? Kwa hiyo sema nikisababisha tu kila kitu kinakuwa sawa.
Tunajua tena maisha sasa hivi.
Basi ngoja. Ngoja nitaongea na gavana alafu akisababisha ndakucheka.
Kisha
Basi fanya hivi, usikie. Ikifika saa 12 wewe njoo pale nyumbani alafu tutaongea. Sawa.
nakupenda.
Haya. Ah, nilikuwa namwaga kwa sababu nataka kwenda, nilikuwa na kauli.
Oh, sasa hapo mimi kwa huku mimi kwa hapa mimi gani tunaoneshana madharau.
Hakuna kitu mume wangu.
Ah. Sasa tufanye hivi. Ili zile ice cream za Kigongo ziko huku, twende huku.
Yaani umeona cha kunizawadia mimi ni ice cream.
Sasa nikupata nini wewe kikubwa cha wewe bwana na wewe hello.
Sasa mimi nawaambia mtengeneze stage tokea kitambo mpaka sasa hivi hamjatengeneza. Ama mnataka gavana nitengeneze hoteli za kaunti? Mimi nawashangaa mpaka sasa hivi kama hamjatengeneza stage mnatakaje? Viti hamjaleta. Ah. Hello babe. Niambie. Hapana, ni stress tu za kazi. Okay. Na Mwah. Mwah. Wasemaje? Sasa ulikuwa unatakaje? Alafu ujue bado ninakukasirikia, sio eti nakuchekea. Imagine mimi nakulisha, nakuvisha, nakufanyia kila kitu wewe.
Watu wanasema kwani ujue ni mtoto wa Ntisi Salma, mtoto wa Nti nani pale nyumbani.
Ah. Sasa huko unasemaje?
Mimi nakupenda.
Mimi pia nakupenda.
Asante je.
Umeona? Haya, twende. Tuende dina.
Tunaenda wapi?
Sikimeremeta.
Ah, kila siku kimeremeta tutwende yani.
Sasa nataka kwenda English Point, una muonekano wewe.
Hatutapati umekuza nipeleka wapi?
Ah, twende.
Alafu umependeza.
Asante.
Mbona mimi uniambie asante?
Kawaida yangu.
Kawaida yako. Nakupenda.
Babu, babu, naitaka nitaki.
Haya, niambie.
Nikwambie nini mimi, afadhali pia nkavambo kwa voti voti, maana yeye nitakaye pia kana nyumbani. Nakupenda bana, tusipoteze muda bana, mimi nakupenda.
Basi wala hata inaje kama nikwambie nikafikiria mimi mwenyewe I'm ready mume mimi.
Waniambiaje?
I'm ready kwa hiyo yani niko tayari tayari.
Ehe, basi sawa, mavipi?
Sasa wasemaje maana sasa hivi kwa wapenzi tayari. Sasa sijui kama tuende kule kwangu.
Wewe na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kukustiri tu, basi ndio uende kujisheua huko.
Sema umenogea hata
Twende tukamalizane, kwa shilingi ngapi?
Wewe mwanamume wewe, una wazimu wewe. Unasema mimi na ukimwi ulinipima? Ulinipima?
sasa mimi nakutana ndugu yangu. Kwani ukimwi hauna? Eh?
Hebu niangalia nini hivyo? Na mimi manyama nyama yangu, hiyo akili inaweza kuwa na ukimwi. Kile kikorogosi kile ndio kitakuwa kina ukimwi, lakini sio mimi. Na kwa taarifa yako, ole wako nionekane sina ukimwi, na wewe unipakazia kila mahali.
Unanipa.
Asubuhi hii fujo tayari.
Na bora umefika, maana na wewe uchelewa.
Haya, hamjambo ndugu.
Hatujambo.
Leo nashukuru sana kwa ujio wenu, na sisi kama wana Universal Healthcare leo tuko hapa kwenye masuala ya World AIDS Day, hususan kuweza kujua afya zetu, tupime ili maisha yaendelee vizuri.
Wewe unaniweka. Harakisheni, mimi na kazi zangu za kufanya, nataka kwenda Uhuru Park huko nikamwangalie gavana.
Sasa mimi ni healthcare promoter, alafu hapa hivi tuko na kansela. Kansela, naona hizo kansela naye madam, maana
Hamjambo jamani, mimi kwa majina naitwa Farida kutoka Kwale District Hospital. Kwanza ningependa kuwashukuru na nimekuja hapa ili tupate kujua hali zetu. Nakiona hichi nilicho nacho, hii inaitwa AIDS. Sawa, nitawapima kutumia hiki.
Unipime haraka.
Taratibu. Ukiona kwamba vistari viwili jua wewe uko positive, sawa?
Harakisha bwana.
Sawa. Lakini unajua hii kitu inafanya kufanywa na usiri. Sijui kama ungekubali
Usiri gani mambo paruasha hapa? Mimi najiamini mtoto. Mimi nasema nataka kuinua mimi wa kwanza.
Sawa.
Toa majibu, najua hapo kila kitu shwari.
Yako tayari. Ungetaka nikuonyeshe ama?
Ah, onyesha. Muone nini? Shingapi?
Sawa.
Ah, yoma yoma yoma.
Nini?
Ah, kisha.
Ni nyama na ni nyama.
Ni Mungu mzee. Ni Mungu mimi.
Mi naomba mnyamaze, nataka kuambia kitu. Nyinyi msijihisi kana kwamba mko na ukimwi mpaka mpimwe na wataalamu. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo hivyo basi, acheni kulia, sote kwa pamoja twendeni tukasherekee na gavana wetu.
Dalili zinaonekana.
Hapana, hapana, twendeni tukasherekee na mpate uhamasisho zaidi, sawa? Acheni kulia, na naomba nyote kwa pamoja mpimwe jamani,
Kwa hivyo madam kansela wasema tukienda kule kwenye matenti tutapimwa vizuri.
kabisa, na mtajua hali zenu, sawa sawa.
Kwa hivyo hakuna haja ya kulia. Haya mfirire nyamala nini?
Haya, asante. Twendeni jamani, twendeni, gavana anatungoja.
Nyamazeni mambo madogo haya, lakini nyamazeni bwana.
Tuwapigie makofi jamani.